Na huyu mwanafunzi amepagawa na mapenzi. Sasa leo hii hapa unaambiwa kwamba mwanafunzi amembananisha chobingo huku mticha. Ticha analalamika, nye vipi? Maigizo gani haya? Sio maigizo. Mimi nimetokea kukupenda. Huyu mwanafunzi mitego tu. Huku nako kuna mshikaji akawa anachungulia akasema sasa subiri. Ngoja kwanza. Aka ndo kaombea ka Instagram, ngoja nichukue. Huku ticha akawa anawaonya, anawaambia hizo tabia mnazozifanya sio nzuri kabisa. Alafu sikiliza wewe. Sio kwamba ndo vile yani kwamba nakushindwa. Huku nako mshikaji anagundulika kwamba anachukua picha. Oya, ticha anamfukuzia huyu mwanafunzi asije akapeleka uvumi huko kwa wanafunzi wenzake. Oya, huu mzigo unaitwaje? Basi unaitwa mwanafunzi malaya tu ni mavi. Oya, dondosha komenti yako, natazama mzigo huu ukiwa wapi? Tela story wako, naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado huja subscribe, subscribe hapo. Dondosha mzigo huu hapa, unatazama ukiwa wapi? Okay, sawa. Basi tuendelee na filamu yetu hii hapa basi. Filamu yetu ni nzuri hii hapa, inaanza hapa. Tunakutana na huyu mzee anaitwa Otumba na huyu mtoto anaitwa Vanessa. Muda huu anaenda shuleni na akana analalamika, akamwambia kwamba dereva wako Margaret atakupeleka. Mzee akawa anasema tumwache mtoto aenjoy. Mama akawa anasema aenjoy kivipi? Huku nako tunakutana na dereva huyu Margaret anaminya breki. Anagundua kwamba huyu mtoto yupo anachati. Akamwambia hivi, wewe unataka kunirekodi kila kitu ambacho mimi nataka nikizungumze? Basi kweli mtoto akawa anarekodi hapo. Haya, unarekodi nini sasa? Niambie, ulikuwa unarekodi nini? Lakini mimi nilikuwa sikurekodi kitu chochote kile. Mpumbavu wewe, nipe simu hii. Hii simu sikurudishii mpaka pale ambapo utaacha upumbavu wako. Basi akaichukua hii simu akaitia kwenye gari hapo. Akamwambia sasa sikiliza, naifungia hii simu kwenye box na sikurudishii. Twende shuleni. Wakawa nenda zao shuleni bwana. Unaambiwa kwamba huyu Margaret ni normal. Haya bwana, muda nao ukawa umeenda, amefika hadi huku shuleni akawa analia tu. Sasa hatujui nini ambacho kinamliza. Nini ambacho haswa kinamliza Vanessa. Huku nako nje tunakutana na mwalimu. Huyu mwalimu anaitwa David. David akasikia upande wa pili huko kama kuna mwanafunzi analia. Akawa anagonga mlango chooni. Basi anajifutafuta zake huku na anaenda kumsikiliza. Ili kufungua anashangaa kumwona David. Akaambia, yani mimi sitaki kabisa ugonge hapa, sawa? Yani sitaki kabisa. Huku nako tunakutana na wanafunzi ni watundu kwenye hili darasa vibaya mno. Wanafunzi yani unaambiwa wanakaa juu ya madawati, yani hawaeleweki vile. Basi unaambiwa kila mwanafunzi hapa amechanganyikiwa. Yani hakuna anayemsikiliza mwenzake. Muda huo sasa anafika hapa Vanessa anamkuta mtu amekaa kwenye kiti chake, akamtoa kibabe yani. Muda huo mwalimu akawasimamisha hawa kikundi cha kina Vanessa akasema Lala, Nola na Vanessa. Yani hawa ni wanafunzi ambao wameshindikana kwenye hii shule. Sasa wasipojiangalia watakuja kufukuzwa kwenye hii shule. Nitaongea na mkuu wa shule awafukuze. Basi mwalimu akaanza kuuliza maswali hapa. Sasa muda wote huu Vanessa anamtupia jicho tu la wizi David. Huyu mtoto mwanafunzi ni malaya kishenzi, akawa anamwangalia. Da, jamani huyu teacher nikimpata, so ndo nitakuwa nimemaliza dunia. Sasa baada ya kipindi kuisha, wanakuja kumlalamikia mwenzao, we Vanessa, wewe ndio umesababisha mpaka sisi tunaonekana wauni. Basi Vanessa akasema sawa tu, nyie nitengeni. Akabaki darasani analia mwenyewe. Mara David anamkuta, unalia nini wewe, niambie. Vanessa akamwambia analia kwa sababu kuna mtu nampenda ila yeye hanipendi. Mwalimu akasema kwani wanafunzi huwa hawajihusishi na mapenzi? Wanafunzi wanajihusisha na masomo tu, kwa hiyo endelea kusoma. Kweli Vanessa akaendelea kujisomea hapo. Basi mwalimu akawa anamwangalia muda wote tu anamuuliza maswali. Sasa huyu mtoto ana lake jambo, yani anamwangalia sana mwalimu. Time za kurudi shuleni huku Margaret anamwangalia kwenye sentimila hapo, anamkuta yupo anaangalia picha tu. Basi ikabidi amrudishie simu yake, akamwambia haya, chukua simu yako. Siku nyingine ukileta ujinga kunirekodi rekodi upeleke umbea kwa wazazi wako, basi hii simu tabaki nayo. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Hapa sasa tunakutana na Juliana ambaye ndo mpenzi wa David. Basi wanajadili hapa kuhusu mwanafunzi Vanessa ambaye amebadilika ghafla tu. Mshikaji akawa anasema sielewi nini, mbona amebadilika ghafla? Mke wake akasema basi unajua leo hii mshikaji amemwita Vanessa na anamsifia kwamba hongera, somo lako umeweza kufaulu. Huyu mshikaji ni mwalimu wa English, basi somo lake leo Vanessa ameweza kufaulu vizuri tofauti na awali. Basi huku nako basi matokeo anaomba. Margaret anamwambia hebu nipe matokeo hayo. Basi yeye anayaficha, ikabidi ampe tu. Ile kushangaa matokeo haya ni ya wizi, matokeo ya uongo. Anamwambia sasa mbona matokeo ni ya uongo? Naomba hayo matokeo ndo kamuoneshe baba yako. Huku nako wanaitwa maana wameiba mtihani. Sasa muda huo mshikaji anaingia anakuta Vanessa amepigishwa na mwalimu wa geography hapa, amepigishwa magoti.
Basi huyu mwalimu analalamikia na anawaambia ondokeni waizi nyie. Mshikaji sasa inabidi amtafute Vanessa amuulize kwamba wewe umeiba mtihani wa maarifa ya jamii. Basi mshikaji anagundua kama kuna mtu anamfuatilia hivi. Sasa mshikaji inabidi tu aondoke zake maana amemkosa Vanessa. Vanessa mwenyewe ndio huyo hapa anamchungulia mshikaji, anamkwepa kwepa kwa sababu anaona aibu kwamba yeye ni mwizi. Basi bwana, ngoma inatupa huku nyumbani, mapenzi yanaendelea kama kawaida. Basi hapa Juliana akawa anamwambia kwamba weekend moja basi tutoke, maana uko busy sana na wanafunzi wako kuliko na familia yako. Mshikaji akasema hiki ndio kibarua ambacho familia inakula, kwa hiyo lazima niwe busy. Time hizi hapo huwezi amini, mshikaji amekuja moja kwa moja kwa kina Vanessa. Vanessa anamwambia umekuja kufanya nini huku? Umekuja kufanya nini? Mwamba akasema nimekuja kuzungumza na wazazi wako. Basi mzee akasema karibu tukae, njoo tuzungumze. Basi mazungumzo akaanza. Mshikaji akadai kwamba Vanessa shuleni amekuwa ni mtu ambaye anaiba matokeo yani yote sio ya kwake. Lakini hao wazazi ni kwamba hamuelewi mwalimu anachokizungumza hapa. Wakashangaa. Mama akasema haiwezekani, mimi mtoto wangu amefaulu mwenyewe. Pia na yeye Otunuba akasema ndio ameweza kufaulu. Mrs. Otunuba anaulizwa na mzee, vipi wewe unafikiri ni mwizi? Ngoja tumuite Vanessa. Haya mke wangu usipanic. Basi matokeo ndo hayo hapo. Basi sasa matokeo haya yamefaulu kabisa. Wanamuuliza, ni matokeo yako kweli wewe? Ndio, ni matokeo yangu, lakini mbona kama usio mwandiko wako? Ni mwandiko wangu. Basi anaitwa Margaret hapa. Margaret, vipi? Hivi Vanessa haya ni matokeo yake kabisa? Vanessa akasema wewe ni uongo. Haya sio matokeo yake. Kwanza Vanessa huyu ni muongo, hata shule yenyewe leo wenzake wako shuleni yeye hajaenda. Kwa hiyo ni muongo, na aliniambia kabisa kwamba leo hakuna shule na haya matokeo sio ya kwake, ameweza kubadilisha. Mama akasema hebu nitokee hapo. Nitokee hapo. Sasa kumbe alirekodiwa Vanessa jinsi ambavyo alikuwa anadanganya. Basi anapewa ushahidi mzee pale na anamrudishia. Huku nako tunakutana na Vanessa. Oya, Vanessa ni kwamba amebandika picha ukutani za mshikaji David. Basi unaambiwa anampenda ile kinoma noma. Anasema ipo siku nitakupata. Hapa anachukua zawadi anampelekea mwalimu. Huku masomo na yenyewe anaendelea kingeli hapa. Basi mshikaji anapigisha pindi. Mawazo yote hapo tu kwa mwalimu. Basi bidada anasimama na anajibu jibu nzuri ambalo ameweza kulijibu. Huko ofisini mshikaji anafika kwenye meza yake anakuta kuna zawadi. Anauliza nani ameleta? Akasema kuna mwanafunzi ameleta hapo. Mwalimu akasema ndio hivyo, inaonekana unapendwa na mwanafunzi mmoja hivi. Mwamba akasema haiwezekani, mwanafunzi gani huyo? Hawakumwambia. Basi huku nako mshikaji amechukua zawadi anataka kaenda akaitupe huko, maana hajui imetoka wapi. Kanakuja aka ka Vanessa. Oh, mwalimu habari yako? Mwalimu akasema ujambo. Ah, mwalimu mimi si jambo. Vipi unaelekea wapi na zawadi yangu? Kwa hiyo wewe ndio uliyeniletea zawadi kumbe pale. Nani amekwambia unipe zawadi? Mimi sitaki hiyo zawadi, baki nayo. Basi anarudishiwa pale zawadi. Siku ya leo tena analeta barua hapa. Hiyo barua ni cheki. Ameiba pesa nyumbani kwao na amemwandikia location sehemu ya kukutana. Mwalimu anasema kumbe ni wewe muda wote, najua ni mtu gani ambaye amesema tukutane, ni wewe. Vanessa akasema mwalimu, mimi nakupenda. Lakini mshikaji akasema wewe unanipenda kivipi? Wewe sikiliza, wewe fuata masomo, mimi nifuate kukufundisha. Umenielewa Vanessa? Huku nako rafiki wametimba hapa, kuna Rala na Nola. Wote wamekuja hapa kwa kina Vanessa. Sasa Vanessa anawasimulia, anawaambia inabidi tupange mchongo, inaonekana mwalimu hanipendi. Basi wakapanga mchongo, akasema sikiliza, siku ya kesho najua jinsi ya kukinukisha. Kwa hiyo wakapanga mchongo. Sasa huu mchongo hata sisi wenyewe walituficha, madije hatukuelewa hapa. Haya bwana, wakamaliza kupanga michongo hapo na wakasema huu mchongo lazima utike tu. Baada ya hapo basi huku nyumbani kwa mshikaji mara message inaingia kutoka kwa Vanessa. Mke wake anasema hii message mbona imetoka kwa mwanafunzi wako Vanessa? Mshikaji akasema hapana bwana, mimi huyu ni mwanafunzi wangu tu. Leo huku amemwita anamwambia wewe marufuku kutuma message kwa ujue kabisa mimi nina mke, alafu mke wangu anasoma message zile, usinatuma. Basi Vanessa anaondoka analia kishenzi, anafika mpaka nje huku, basi yeye analia tu. Why ananifanyia hivi mwalimu? Sasa siku nazo zikawa zinaenda. Sasa hapa tunakutana na mwalimu anauliza maswali, wanafunzi wanajibu kama kawaida, lakini upande wa Vanessa amenyosha tu mkono, mwalimu kama hamuoni hivi, anachagua tu wengine. Basi waliojibu hili jibu ni wengine, yeye hakuchaguliwa. Basi aliweza kuumia ile kinoma. Mwalimu ameanza kumkana. Basi leo hii hapa amependeza kabisa, anajiweka sawa, anataka msalimie mwalimu hapa, lakini mwisho wa siku mwalimu anampisha kama amjui vile, yule amempisha kama upepo. Vipi jamani, nimekuwa jini au? Basi leo hii hapa amefika mpaka nyumbani kwa mshikaji David, lakini mara anaita baby.
Sasa kumbe mshikaji ana mke wake. Vanessa anagundua kwamba kumbe mshikaji ana mke. Basi anamtambulisha, anamwambia huyu ni mke wangu. Vanessa analia tu. Sasa David anashangaa, vipi? Kuna tatizo? Vanessa akasema Basi akaondoka zake pasipo kuzungumza neno lolote lile. Vanessa analia kinoma, mapenzi yanamsumbua. Anafika nyumbani, anakimbia chumbani, anaanza kuwaza, why mshikaji ameoa kwa nini? Basi aenda kutazama picha za mshikaji. Da, aamini kama mshikaji tayari amesha kula jiko bwana. Basi ndo hivyo, unaambiwa kwamba sasa anamwandalia mtego. Basi hapa anaichana nguo ya shule na anasema huu mtego ukishindwa kufanikisha basi mimi nitakufa. Oya, unaambiwa kwamba asubuhi mapema hii hapa, basi anawapanga rafiki zake. Oya, kwa hiyo hii sketi boy imekuwa fupi sana. Hii sketi kwa ajili ya kumtega mwalimu David. Hey, jamani tutamtega leo. Basi unaambiwa kwamba ngoja tufanye kamchezo kale ambako tulipanga usiku. Sasa leo kuna huyu Nora anakimbia anamwambia, I say mwalimu, I say Vanessa amedondoka kwenye ngazi pale. Madam we, nipelekee staff room hiki kitabu changu. Basi Teacher David anakimbia moja kwa moja mpaka huku. Sasa upande wa pili huku tunakutana na Nora. Na Nora analia tu, jamani jamani jamani, mara wanacheka. Mwamba anauliza, nyie mbona mnacheka sasa? Mara anashangaa mgonjwa anasimama na anamwambia, sikiliza, nilikuwekea kamtego, mimi nakutaka. Hii kona lazima unifinye leo hapa live bila chenga. Mwamba akasema, kwa hiyo kumbe ni mchongo tu, sio kwamba unaumwa, hebu sogea pembeni huko. Bidada akasema, sikiliza mwalimu, mimi na wewe sasa kuna mshikaji kama amechukua tukio hapa. Basi mshikaji David anakimbia, uvumi sijui kasambaa. Oya, leo hii mshikaji amerudi nyumbani ana mawazo kinoma, hajui atafanya nini, maana ana mawazo yaliyopitiliza mzee baba. Oya, unaambiwa kwamba sasa uvumi umeshatembea TikTok nzima, WhatsApp, kila sehemu. Unaambiwa kwamba Teacher David ana mahusiano na mwanafunzi Vanessa. Sasa akaitwa huku staff room. Sasa huyu mkuu wa shule principal akamwambia, sasa ina maana wewe umeanza kujoin baada ya kufundisha, wewe umeanza kujoin kabisa na wanafunzi, unatafuna wanafunzi, so ndio hivyo. Na huyu madam akamwambia kuanzia leo huna kazi. Mshikaji akasema kwa hiyo sina kazi kabisa. Principal akasema ndio, hauna kazi, kwa hiyo kaendelea na shughuli zako za uvuvi. Basi mshikaji anaamua kuondoka zake kinyonge. Oya, mtoto Vanessa amemfukuzisha shule, mshikaji kwa sasa hana kazi tena. Huku nako wanafunzi wanamlalamikia Vanessa kwamba amesababisha mwalimu wa English kwa sasa amefukuzwa kwa sababu ya Vanessa. Leo hii hapa principal anakuja kuwatambulisha mkuu mwingine. Leo anaitwa Vanessa, anaulizwa. Vanessa akasema ndio, David ni mpenzi wangu. Sasa unaambiwa kwamba ni noma, msala unamfikia mke wake huyu Juliana. Juliana anafoka kishenzi, wewe ndani umekosa nini? Mshikaji akasema wewe, hizo mimi sielewi, mimi sijamtongoza huyo mwanafunzi. Hujamtongoza kitu gani ndio angekufukuza? Ungekuja mtongoza angekufukuza. Oh, na sasa umekosa kazi. Mshikaji anakuwa anawaza hapa, what is happening? Mbona mimi sielewi? Huku nako shuleni sasa tunakutana na wazazi wa Vanessa. Wamefika shuleni, wameambiwa kwamba mtoto wenu anajihusisha na masuala ya kimapenzi shuleni. Basi hapa mzee akawa anamtuliza tu mke wake. Mke wake anasema haiwezekani. Kwa nini? Otunuba akamwambia, we mtoto, kwa hiyo unajihusisha na masuala ya mapenzi? Ndiyo, mimi mwalimu David ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wako? Oh, na sasa hiki kitoto kimekosa nidhamu hiki. Hivi mtoto mbona umekosa kabisa nidhamu wewe? Mama, yule ni mpenzi wangu, lakini wewe lazima nikuue mpenzi shuleni. Yaani sisi tunatoa ada ili usome, wewe unakuja kuleta mapenzi shuleni. Sasa hapa akaanza kumuonya. Aambia sikiliza, kuna kitu ambacho inabidi tumuonye huyu. Umuonye nini? Wewe hamna haja ya kumuonya huyu, sikiliza. Kama vipi mfukuze tu. Sasa sijui alikuwa anamuuliza nani. Wakawa anauliza akasema, sasa sikiliza. Huyu David lazima tuende tukamshtaki shuleni. Huku nako David anakuja kuomba msamaha. Principal akasema haiwezekani. Hii kesi ilishakuwa ngumu. Ezi unaenda kufungwa kifungo cha maisha au miaka 50. Mshikaji akasema kivipi, lakini mimi huyu mwanafunzi sijatembea naye hata kama, lakini si ulitaka kutembea naye na ulikuwa unamtongoza. Mshikaji akaomba msamaha, lakini hii swala ilibidi lichunguzwe kwanza, maana mnachukua maamuzi ya juu juu na hamjajua ili swala likoje, mngelichimba kiundani zaidi. Yaani tupoteze muda wetu, tuache kufundisha wanafunzi, bora ukanyongelewe mbali, kwa sababu wewe unatuharibia wanafunzi. Mimi siwezi kuanza kufanya upuuzi huo eti nianze kuchunguza. Siwezi kuchunguza, nichunguze nini? Hebu sikiliza David, kwa sasa umefanya madhambi ndo majibu yake ndo hayo hapo. Kwa endelea kubaki hivyo hivyo. Da, mshikaji anakataliwa tena. Da, Mshikaji kazi hana, na mke akamwambia ole wako urudi hapa nyumbani bila kazi. Du, noma sana. Mshikaji kichwa kinamgonga, atafanya nini sasa? Basi mshikaji kabidi tu awaze kuja kuomba kumwambia mbele ya watu. Sasa hapa mwalimu wa English yupo anafundisha hapo. Sasa wakati anafundisha hapo, mara akaona kama kuna mtu anakuja, ni mwalimu. Mwalimu akamwambia, Vanessa, yani wewe umenisababishia majanga. Sasa mimi nafukuzwa kwa ajili yako. Mimi sijai kutongoza, sijai kupenda katika maisha yangu yote. Sasa siri inafichuka kwamba Vanessa ndo yeye anampenda. Jamani, kumbe Vanessa ndo sababu. Vanessa akasema, jamani, mimi nampenda mwalimu, mimi nitafanyeje? Sasa mwanafunzi huyu naambiwa kwamba ni anampenda sana mshikaji David. Lakini ndio hivyo, unaambiwa kwamba anasonya, wanafunzi wote wanamsonya, anakimbia zake. Oya, taarifa zinawafikia wazee huku, wazee wamechanganyikiwa kinoma, hawaamini huyu mtoto Vanessa, why? Mzee amechoka ile mbaya, yani hataki kabisa kuamini kwamba Vanessa ameamua kufanya kitendo cha kinyama shuleni. Sasa mama akasema inawezekaneje sasa? Hii issue inawezekaneje sasa? Ndio hivyo mama, yani ndio hivyo, mimi ndo nilianza. Sasa wanapata taarifa kwamba kumbe mshikaji anakosa, ni huyu mtoto. Basi mtoto analalamika hapo, yani analalamika ile kishenzi, na mama akamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Basi mzee akasema cha msingi ni kwenda kumwomba msamaha David arudishwe shuleni ili na wewe tujue tunakusaidieje mtoto wetu. Baba, mama, mimi nimekosa, yani sitokuja kurudia tena. Kila mmoja anashangaa. Sasa dada wa kazi na yeye anaambiwa kwamba kazi hana kwa sababu ameshindwa kumwangalia mtoto wa kike. Wewe tumekupa majukumu yote muangalie, lakini unamwacha anaenda disco, anaenda wapi? Oga, nipe kazi bwana. Wewe sikiliza, yani nyie wadada wa kazi ndio mnatuleaga watoto vibaya, mnafundisha watoto tabia mbaya. Kwa hiyo ondoka kuanzia leo, mimi sikutaki. Mama akasema hivi unanisikia? Hebu ondoka hapo mume wangu, au tumtandike risasi huyu. Ah, ngoja tumwache kwanza. Jamani oga, nipe basi nafasi. Basi unaambiwa dada wa kazi Margaret akafukuzwa. Huku nako mshikaji anarudishwa kazi, anatabasamu tu. Hawa watoto wanakuja kuzungumza ukweli kwamba yani wao ndio walikuwa wanafanyaga mchongo, mshikaji alikuwaga ana noma na mtu yoyote yule. Basi mwamba anatoa shukrani kwa principal, kisha anaomba msamaha na yeye pia kwa kuwa na mazoea na wanafunzi. Principal akasema sasa nyie inakuwaje? Muombeni msamaha huyu na mtapewa likizo ama mtasimamishwa, mtapewa suspension ya miezi 3, mkae manyumbani kwenu huko ili mjifunze. Mwamba akasema lakini ungewapunguzia adhabu, ungempata mwezi mmoja ili akajifunze, miezi 3 yote hiyo, sio nusu mwaka huo. Basi hapa principal akasema sawa, mwezi mmoja. Oya, sasa mwezi mmoja unapita na bidada anarudi zake shuleni, anakuja kumwomba msamaha mshikaji. Naomba nisamee, najua tu yani yote na yote mimi nimekukosea. Mshikaji anakuja kumwambia kwamba wewe usijali, mimi mwenyewe nimekusamee, kwa hiyo tuendelee tu kuwa mwanafunzi niwe mwalimu. Hivyo tu. Basi mshikaji anamwambia hivyo na bidada anakubali, anasema ndio nimekubali, mimi kwa sasa nitasoma kwa bidii na nitakuwa ni mwanafunzi tu. Basi mshikaji hapo na yeye anafikiria, anamwambia lakini ukija kukua basi utakuja kupata mwanaume bora kama mimi ambaye utakuja kumpenda. Wakati anataka kuondoka, mshikaji akamwambia hebu sikiliza kwanza, umesikia? Mimi nakutarajia wewe ukija kukua utapata mchumba mzuri, aidha mimi mwenyewe nitakuoa, lakini nishaoa. Sawa mwalimu, heshima yako, najua wewe ni mume wa mtu. Haya, bye bye, somo lako nitafaulu. Mshikaji anaishia kutabasamu tu. Oya mzee baba, drop comment yako hapo. Huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa. Sina cha ziada. Mimi hapa naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe mzigo huu hapa, basi dondosha comment yako hapo. Subscribe afu tuambie unatazama muziki huu ukiwa wapi. Oya, hapa ni full tu maburudani, full tu midundo, midundo. Oya, tukutane next recap. Bye bye.